Sana kuwalea watoto wetu. Sisi binadamu dhaifu, mara nyingine tunaweza kupitikiwa, lakini umetukumbusha vizuri, na Mungu atukumbushe daima na kukumbusha dunia na akhira. Jazakallahu khair. Ahsanta wa barakallahu fikum. Kuna mtu ana maswali? Tayari maswali inshallah. Kuna mtu ana maswali kwa hii darsa? Swali kwa hii darsa. Alikuwa ndugu zetu wale wa kutoka Uganda waje, lakini hawakujaliwa, wako kazini. Wao pia wafurahika kuona nyinyi hapa. Jazakumullah khair. Tafadhali.
Assalamu alaikum. Siku hizi kuna video nyingi sana kwenye ma mobile phones. Hizi video, ukitoa video ambayo ni mbaya kwa wenzako ikatapakaa, itakuwa wewe upata madhambi. Kile ikenda ikizunguka kwa watu wote kujua video si nzuri, video chafu, madhambi itakuwa endelea maisha na maisha. Ndio mtu ajihadhari sana, video ambayo si nzuri, chafu, usisambaze. Na pia video nzuri ya dini ya mawaidha ukisambaza utapata faida, maana hujui itaendelea miaka mingapi kuzunguka kwa wenzako, kwa rafiki zako. Ndio mtu ajihadhari sana, video ambayo chafu jichunge sana, usisambaze.
Jazakallah khair.
Barakallahu fik. Nafikiri katika mtihani ambao tumetahiniwa nao katika zama hizi tulizokuwa nazo ni huu wa simu hizi. Wallahi ni neema, lakini ni mtihani mkubwa sana. Ima ikuingize peponi au ikuingize motoni. Kwa sababu tatizo katika hii simu kumepatikana siku hizi mambo mengi kweli. Unaweza ukaingia sehemu yote ukaona mambo yoyote unayoyataka, ukatoa kitu chochote ukakituma kule unakokitaka. Kama alivyosema kukumbusha jambo moja la msingi sana. Kuna watu ambao hutuma mavitu ya ovyo ovyo, katumiwa na mwenzake jambo lingine la ovyo kabisa, pengine mengine hata ni ya kufuru kabisa. Basi yeye naye analichukua anamtumia mtu mwingine kimzaha mzaha, lakini jambo lenyewe ni ovu, anamtumia mtu mwingine. Sasa kama alivyosema Sheikh pale, likitumwa kwa mtu mwingine, wewe ukilituma kule unapata malipo ya madhambi. Yule naye akilituma unapata malipo, wewe unaendelea kupata huku. Yule akituma anapata yeye na wewe unapata. Vile linavyokwenda, hata kama utakufa lile linaendelea, wewe ndio ushiriki katika huo msururu, unapata madhambi. Lakini kama zimetumwa makala nzuri za kufundisha, zipo zinatumwa katika magurupu, makala nzuri, video nzuri za kufundisha, wewe nawe ukaisambaza, jinsi unavyozidi kusambaa ile, wewe nawe unapata malipo. Kwa hiyo hebu tujitahidi kidogo katika hili, ndugu zangu katika imani, tuzidhibiti simu zetu, tujitahidi simu zetu ziwe ni za kututengenezea thawabu na wala zisiwe za kutuchunia madhambi. Shukran Sheikh, jazakumullahu khair.
Kwa hii ni zinaotumwa, kuna nyingine zinaokuja akwambia watumie watu 10. Hizi ni mbaya sana na tujiepushe nazo. Watumie watu 10 utafanikiwa, usipowatumia utavunjikiwa.
Na meseji hizi kwa kweli zipo sana zinatumwa, na ukizipata usiitume, bali ifute. Ni uovu tu, hamna jambo lolote.
Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Wewe
Shekhe, salamu alaikum. Kuna advertisement za kazi nao thawabu ama haina thawabu?
kazi kama hivi sasa.
Yani vacancies.
Yaani kuna makampuni yataka watu ama nini, mtu akatuma ile advertisement waanzaje?
Hili si jambo la haramu, ni jambo ambalo ni mubaha, isipokuwa labda tangazo lenyewe lile la pombe, kwamba labda si ndo naudhu billahi, kwamba unafanya katika kitu ambacho si halali labda. Ukifanya hizi ambazo vitu si halali, basi hilo nayo inakuwa nani. Lakini kama hizi za kazi tunazozifanya kila siku ni kazi, ni jambo la kheri, na unapolituma unatafuta, ina maana kuenea ile shughuli yenu, jambo ambalo halina tatizo, ni mubaha, hiyo haina tatizo.
Hapo ustadh.
Swali langu nilikuwa nauliza hivi, sadaka jaria kama tulivyojulishwa ni sadaka ya kuendelea, yaani kutoa katika masuala ya jamii, msikiti na mambo mengi. Je, wewe kama mzazi ambaye umefariki na umeacha nyumba na Nyumba ile yawafaa watoto, alafu ije watoto labda wafariki, ije watu wengine waishi pale na wewe uko mbele za haki, ile haiwezi kuwa sadaka jari.
Wameishi kwa utaratibu gani?
Wewe mwenyewe umeishi nyumba ile, umeijenga, ukaenda mbele za haki, ukaachia watoto ikawafaa ile nyumba, na wale watoto wakafariki, alafu ikaje ikaishi watu ikawafaa vile vile, ile haingii katika sadaka jari.
Kwa maulama wengi walivyotaja, si sadakatun jari, ni swala la mubaha tu ambalo umeliacha, utapata thawabu kama zile za kupata basi, lakini si kwamba utakuwa unapata thawabu muda wa kwamba wewe wanaishi mpaka nyumba ije ibomoke. La, utapata thawabu kwa wema ulioufanya kwa wakati huu, kwa kadiri ambayo Allah tabaraka wa taala atakupatia. Kisha basi, si kwamba itaendelea muda wa kwamba wao wanaishi pale, wewe utaendelea kupata thawabu kila siku. Wallahu a'lam.
Jazakallah khair. Tuliposema katika kujenga msikiti, hata ukiweka tofali mbili, sababu zako zaendelea. Na kila siku tuambia ndugu zangu, matandiko yako chukueni mupeleke msikiti ya nyumbani, matandiko yako tele chukueni mupeleke msikiti ya nyumbani, na misahafu itapatikana karibu. Kuweni tayari.
Hayo mawili ya kujengea msikiti, pesa zangu za diesel. Mimi dereva wa trela, nikipewa diesel lita 350 naenda polepole, diesel ya baki nauza. Sasa ile diesel maanake ile ni maelewano mimi na tajiri.
Hii haramu.
Ameelewana mimi na tajiri, amenipa diesel niende Riyadh
Ngojeni aulize.
Oi, jamaa.
kilomita 900.
Oi, Abdallah.
Amenipa diesel hii itakufikisha.
Abdallah.
Na sasa ingine imeipunguza. Kwa hivyo mimi nenda polepole, sendi mbio. Diesel ya baki kidogo. Mimi nauza, nikitia kwenye msikiti mawe mawili.
Tajiri anajua.
Ajua atupa.
Anajua kwamba diesel imebaki kiasi fulani.
Atajua itabaki.
Anajua kwamba diesel hilo kubwa lita hizi
Ajua.
Sema sawa, useme tu.
zitabaki na utakwenda kuziuza.
Kama utakwenda uza.
Ikiwa
Na akijua atakuruhusu.
mali hii, naam, tusikilizane
Akijua atakuruhusu. Salla ala nabi.
ndugu zangu.
Oi. Bwana.
Ikiwa unalolifanya kwamba unalifanya kwa wizi, kwamba tajiri hajui na akijua atakuchukulia hatua, basi hii mali ni ya wizi, haifai. Lakini ikiwa amekuruhusu, bwana, mimi nimekuwekea lita 900 zitakazobaki huko, we kama unauza uza, kama unafanya fanya nini, hiyo itakuwa ni yako. Lakini kama hajui ni wizi. Kwa sababu gani? Samahani kidogo. Kwa sababu wewe una mshahara wako ambao upo, vile vinavyobaki pale vile ni vya yule, mpaka huruhusiwi kuchukua mpaka akuruhusu kwa ruhusa yake.
Sikiza basi.
Hebu ngoja ngoja ngoja. Ngoja.
Vyovyote utakavyokwenda shaka, hata kama kukiwa na free
Jamaa.
Oi, jamaa si kutekwa. Oi.
Sikizeni kwa sehemu zenu. Wana jamaa shuka juu, kuna watu wasomeshwa wale wa kusilimu juu, tuache kelele.
Sikoseni kweli na umakini bwana.
Naona kuja mpaka hapa tena mara pili. Nani mwenye swali mwingine nani? Ndio taratibu.
Sheikh, swali langu bwana kuhusu hiyo mambo ya kutuma picha za uchafu na nini. Je, yule mtu
akitumia
akitubia akawa hafanyi tena lile jambo la kutuma,
hakuna tatizo. Ukitubia basi Allah tabaraka wa taala anakata zile nani, hata kama yenyewe itaendelea, lakini muda wa kwamba umetubia hakuna tatizo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anakubali madhambi yote, kwamba wewe umeeneza umeeneza, lakini ukatubia kwa Allah tabaraka wa taala, toba yake kweli kweli, lakini si kutubia anatubia na zile nilizotuma, alafu baada ya siku mbili tatu ukatuma nyingine tena, inakuwa sio toba ya kikweli. Utubie kweli, uache tena kutuma.
Mpaka ulie. Toba tansuha mpaka ulie.
Jamaa, sikilizeni maswali.
utakuwa na huyo mtu ambaye
Swali langu kuhusu masala ya wema, kufanya jambo zuri kwa mzazi wako, mzazi wako wema.
Sauti. Sauti sana.
Ni kuhusu, lakini si iko imeingia ndani katika hii mada, lakini iko nje kidogo.
Naam.
Una wazazi wako wawili na una mke. Katika pilika pilika yako kimaisha ukapata mathalan shilingi 50 ya kununua mkate mmoja, na unalo jukumu la kuangalia wale wazazi na mke ndio masulia yako kabisa. Je, huu mkate utauchukua ukamkabidhi mke ama utauchukua ukawakabidhi wazazi wale?
Kwa maana kwamba mzazi pia hana.
Hana.
Unajua haya yote ni majukumu yako ambayo yamekukabili, kwa sababu mzazi, wewe kama mtoto, ikiwa mzazi ni fukara, hana kitu, wajibu wa kumlisha ni wako, kama ilivyokuwa wajibu wa mke na familia yako na watoto wako. Mzazi wako pia hana kitu, wewe ndio unalazimika kumlisha. Kwa hivyo basi, wewe mwenyewe utaangalia kadri itakavyokuwa. Ikiwa kitu ni kidogo, wape angalau, manake huwezi ukampa huyu tu kama ukawalisha hawa, unalisha tu mke wako, hali ya kuwa baba yako naye hana kitu kabisa. Hiki kidogo wagawane inshallah. Chakula cha mtu mmoja, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kinatosha watu wawili.
Allahumma salli wa sallam.
Kwa hiyo kigawane hiki kidogo, ambie jamani, hiki ndicho nilichokadiriwa. Wewe chukua hiki na wewe chukua hiki, kwa sababu yote ni majukumu yako hayo. Una wajibu wa kumlisha muda wa kwamba yeye hana kitu chochote. Allahu a'lam. Naam, Sheikh.
Nilikuwa nauliza hivi ustadhi, kama sisi ambao mimi niko hapa, mke wangu yuko Kenya, nini hukumu yake tukivideo chat kimapenzi vile?
Au ni mke wako, hamna shida.
Mke wangu kabisa, hata nikimwambia nataka kuona mavitu na nini, poa.
Hamna tatizo.
Taratibuni jamaa, tekeni taratibu na watu wajua somo.
Ni mke wako, wewe chati naye.
Imo hiyo.
Chati naye mke wako.
Halali.
Shukran.
Lakini labda tena kitu kimoja, unajua pamoja na kwamba ni mke wako, unaweza ukafanya nini? Inaweza ikaingia uhalali na uharamu kwa sehemu nyingine. Hii ni mitandao. Mitandao hatuimiliki sisi, wala yaani wewe unautumia tu, lakini hukumiliki. Kuna sehemu nyingine inaweza ikaingia vile vitu vikachukuliwa. Kwa hiyo sabda lidharia, unaweza ukawa pengine picha zile anazokutumia na hivi na hivi, sijui umetaka nini mwenyewe, akazituma kimitambo mitambo huko zikadakwa na watu wengine, ikawa ni kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo swala linaweza likawa ni halali, lakini sasa kukaingia vitu vingine, ikawa sasa kidogo linaingia ukakasi. Kwa mfano kama hili linaweza ile mitambo ikadukuliwa, wenyewe wanaita ikaingiliwa ingiliwa humo katikati, picha zikachukuliwa.
Waizi wengi.
Zikachukuliwa zile picha. Baada ya kuchukuliwa, kesho ukaziona zimeenea katika mitandao, huwezi kujua.
Karibu ndoa.
Kwa hiyo kuepukana na hili, tahadhari kidogo katika, hebu zungumzeni tu.
Tafadhali jamani, mtu atauliza kisha wengine wacheka, sauti za panda juu, tujiharibia sisi wenyewe.
Naam,
Njoo.
Tutaje langu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, nilikuwa nakuuliza kwenye Qur'ani yetu tukufu ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha, Al-Khidri ametajwa tu mara moja. Sasa lengo la Mwenyezi Mungu kumtaja Al-Khidri mara moja ni kumuonesha Nabii Musa kama alivyotoa hutuba ya ilmu kubwa. Mayahudi wakamuuliza, unamjua mtu mwenye ilmu kama yeye? Akakataa. Sasa hikma ya Mwenyezi Mungu kuteremsha hii aya ni kumfundisha Nabii Musa kwamba si kwamba wewe unajua kila kitu, kuna watu wanajua zaidi au vipi? Yani nataka tueleze. Nafikiri umelifahamu swali lako.
nimefahamu. Kuna hekima nyingi. Moja kabisa inaweza ikawa, moja kabisa kwanza ni hiyo, kwa sababu ndio source ya ile swali lenyewe, yaani swali lile ndio limesababisha hii safari. Lakini licha ya baada ya hiyo faida pia kwamba kumuonesha usijitape na elimu uliokuwa nayo, usijione kwamba wewe ndio top basi hakuna mwingine, mimi bwana kwa sehemu hii hakuna bwana, kitaja fulani hamna, akitaja fulani hakuna. Usijikuze. Hiyo ndio kubwa. Lakini kuna faida nyingi ambazo zimepatikana katika safari hii. Ndio maana ukisoma katika tafsiri za wanazuoni wanapotafsiri aya hizi wanasema lau kama Nabii Musa asingefunga ile swali lake kwamba nikikuuliza kitu hiki mara nyingine tena basi usisubiane na mimi tena, basi tungejifunza mambo mengi sana katika safari hii ya Khidri. Moja kabisa ambayo tumejifunza katika hii ni kwamba Allah tabaraka wa taala, kama tulivyoona nilivyoelezea, Allah tabaraka wa taala ameweza kuwahifadhia watoto mali zao, akawahifadhi wao kimazingira, kidini, na akawahifadhia mali. Sababu kubwa ni nini? Baba yao walikuwa ni mwema basi. Kwa hiyo kule kuwa baba mwema tu imekuwa ni sababu ya watoto kutunzwa vizuri, sababu ya watoto kuhifadhiwa. Tukaona tena faida nyingine, Allah ameamrisha mtoto auawe, mtoto mdogo hana dhambi yoyote. Sababu ya kuuawa ni nini? Wazazi wake ni wema, yeye atakuja kuwa ni muovu, atawasababishia wazazi wake kuingia katika uovu. Ili hawa wasiingie katika uovu, tufanye nini? Tumuondoe huyu. Kaondoshwa huyu, kabadilishwa. Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana katika kisa kile. Ndio wanazuoni wakasema Nabii Musa asingefanya haraka bwana kusema nikiulizwa tena msifanye iwe ni mwisho wa safari, basi tungepata faida huenda nyingi zaidi kuliko hizi.
Jazakallah khair. Tuomba dua sasa, dua za kutoka mbali. Jazakallah khair.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha innaka waliyuha wa maulaha. Allahumma la tad'a lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala hajatan min hawaiji dunya hiya laka ridha illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Jazakallah khair. Ahsant. Mungu abariki.
Huyu dada anauliza, anasema yeye ni mke wa pili, ameolewa, yeye ni mke wa pili, lakini yeye ameolewa hapa Saudia. Mke wa kwanza hayupo hapa, yupo katika nchi ambayo mume wake ametoka. Sasa anasema lakini ndoa hii imefanyika kwa siri, yani yule mke kule hajui. Sasa mke amejua kwamba kwamba mume wake kaoa. Alipomuuliza mume wake, mume akakataa, akasema mimi sikuoa, huyu ni mwanamke wangu tu. Na akasema kwamba akimuuliza, akamwambia huyu, yani yule mke wake kule kwamba akikuuliza huyu mke huko anaambiwa, akiulizwa na yule kule, mwambie sema huyu ni kaka yangu, sio nani. Sasa sijajua kwamba yeye anauliza kitu gani, kwamba ndoa kwamba ipo au ni vipi. Lakini ikiwa anauliza swala la ndoa, kukataa kwake huyu au kusema hili si kwamba ndoa imebatilika, ndoa ipo, isipokuwa mimi kwa usia wangu ni vizuri maadamu imeshafanyika hivyo, ni vizuri wakambainishia yule, kwa sababu kuna masala ya leo na kesho, kuna masala ya leo na kesho. Hawa wameoana kweli, wako hapa, wanaweza wakapata watoto. Kule kuna watoto, hapa kuna watoto. Baadaye ndugu wa kule pengine kule ndio kuna kule ndugu wengi, kwa maana kwamba akificha mke kule itakuwa na wale ndugu wote wa kule pengine kawaficha, kwa sababu ndugu zake wa kule wakijua wote, na maana huyo mke naye atajua na atapata uhakika kwamba ana mke mwingine. Sasa kama atawaficha wote hao, alafu kule kuna watoto, huku kuna watoto, imetokea la kadara Allahu, ameondoka katika huu ulimwengu, ameacha huku watoto, kule watoto, si unaona kana kwamba hawa watoto wa huku ima waondoke na haki zote? Maanake inawezekana ikawa mali nyingi pengine anazo huyu, anazijua huyu, wale kule hawazijui, au wale kule wakawa wanazijua wale, hawa huku hawazijui. Kwa hiyo ikatokea dhulma, yani kudhulumiana au watu kukoseana haki. Kwa hiyo ni vizuri muda wa kwamba ameoa azungumze tu na mke wake vizuri yule, au kama kidogo kwake inakuwa ni shida, basi ajaribu kutafuta hata wazee wenye hekima, aende nao kwa mke wake, waende wakazungumze vizuri kwamba bana, mimi nimeoa ni hivi na hivi, ili kuepusha madhara ambayo yanaweza yakaja kutokea baadaye. Ama kuhusu swala la ndoa, muda wa kwamba huyu hajatoa talaka na ndoa ilishafungwa, kule kukataa tu si kwamba ni talaka, si talaka hiyo. Talaka ina
Lakini urongo Sheikh.
na anakuwa amesema uongo yani.
Hapo kwa nini hawaweki siri na sheria imempa ruhusa Sheikh?
Ndio hivyo kuogopa tena, unajua huwezi kujua sikasika lenyewe linakuwaje, lakini ndio tunamsihi kwamba,
Maanake Sheikh udanganye mara moja Sheikh. Hiyo wakisiri kudanganya mara moja, utadanganya leo na kesho na kesho, kila siku utadanganya.
ndio maana tumwambia kwamba kidogo ajitahidi sasa hivi alibainishe, kwa sababu huwezi kujua, huenda ikaja kuleta matatizo baadaye. Allahu a'lam.
Katika hali hiyo, je, pengine yule mke mkubwa kule nyumbani sasa akwambia nataka talaka yangu, sasa kumwacha atafanyaje?
Rajab yuko hapa Rajab.
Usimwache.
Yeye alilia kwako.
Hizo ni hasira tu. Akikwambia kwamba lete talaka, nipe talaka yangu, mwambie talaka sikupi, wewe ni mke wangu. Nataka kwenda kwetu, Mpe kwanza nauli, mwambie chukua nauli, wanaenda kwenu kapumzika. Ataenda kupumzika wiki mbili tatu, atarudi tu, wala hakuna shida.
Sheikh Samani. Sheikh, kwani kuna ndoa ya siri? Kuna ndoa ya siri?
Wewe bega bega.